Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Inawezeshwa na PMBet, ambapo hivi sasa endelea kujishindia magari pamoja na fedha kede wa kede katika draw zake za promotion za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo tembelea kwa zaidi ili uweze kujua na uweze kujiunga pmbet.co.tz.
Kadiri ninavyofahamu mimi, labda mtanisaidia nyewe waandishi wa habari, sijaona kokote ambako Mheshimiwa Nape wala Mheshimiwa Januari Makamba wametoa kauli yoyote kuhusu kutenguliwa kwao. Kwa mujibu wa katiba ya sasa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, katiba ambayo ilitungwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa na miaka 17 ya umri. Kwa hiyo si katiba ambayo ameshiriki katika kuitunga. Kwa mujibu wa katiba ile, Mheshimiwa Rais anateua watu wengi sana, na ukitaka kila anayemteua na kila anayemtengua tupe sababu, itachukua muda mrefu. Lakini amekuwa wakati mwingine akitoa sababu anapoteua, wakati anaapisha, mara nyingi umekuwa ukimsikia anasema huyu nimempeleka hapa kwa sababu nimeona hivi, huyu nimempeleka hapa kwa sababu nimeona hivi. Lakini watu wengi ambao anatakiwa kuteua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wengi mno, kiasi kwamba kila mahali akitaka kutoa sababu, ile sababu itachukua muda mwingi. Nitatoa mfano mdogo kwa dakika moja ili uje kwenye swali lako lingine kama unalo. Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa katiba ya sasa anawateua makatibu tawala wa wilaya, anawateua wakurugenzi wa miji, wilaya, halmashauri, manispaa, anawateua wakuu wa mikoa, anawateua makatibu tawala wa mikoa. Mheshimiwa Rais anawateua mawaziri, anawateua manaibu waziri, anawateua makatibu wakuu, anawateua manaibu katibu mkuu wote wa wizara, anamteua makamu wa rais, anamteua waziri mkuu, anamteua naibu waziri mkuu, wote anawateua yeye. Lakini Mheshimiwa Rais anakwenda a step further, ndiye anayeteua wakuu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, magereza, polisi, uhamiaji, usalama wa taifa, zimamoto, wale wote wakuu wa vyombo vile anawateua yeye. Lakini wale wafanyakazi wa ofisi binafsi ya rais wanaomshauri katika mambo mengi anawateua yeye. Lakini wafanyakazi almost wengi wa Ikulu, ukisikia yuko Ikulu, amemsaidia Ikulu, anafanya kazi Ikulu, asilimia kubwa ya wale walioko Ikulu wafanyakazi wa juu wengi pia Mheshimiwa Rais anakuwa amewateua yeye. TAKUKURU anateua yeye, lakini anago a step further katika kuteua wenye viti wa baraza ya vyuo vikuu vya umma na wale wanaitwa vice chancellor na vice chancellor, mpaka na wakati mwingine wale wa taaluma. Sasa watu wote hao ukitaka Mheshimiwa Rais atupe sababu za kwa nini amemteua huyu na amemtengua huyu, bado sijataja taasisi za umma, bado sijataja mashirika ya umma na kadhalika, wote wale wenye viti wa bodi za mashirika ya umma, taasisi za umma, kazi yote ile anayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sababu kama ulivyouliza anazo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa msingi huo mimi siwezi kuwa na sababu, na labda wakati anaapisha atakuwa na uapisho mwingine wowote wa watu fulani, inawezekana, au katika vikao vyake vya kawaida anaweza kama ambavyo anafanya kule kwenye kuapisha akatoa sababu za kwa nini ametengua na kadhalika. Lakini hata pale asipotoa sababu za kwa nini ametengua, hatuna sababu mimi nafikiria kumuuliza. Lazima tumwamini rais kwa sababu tumemwamini kwa kumkabidhi mamlaka kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.